Sana mwanamichezo kokote pale ulipo, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii niko hapa Makumbusho na nimemfuata hapa shabiki wa Simba maarufu kama Mandala kupiga naye stori mbili tatu kuhusiana na klabu yake hususan kwenye mechi za ligi kuu pamoja na zile za kimataifa kwenye kombe la shirikisho. Tutakuwa na mimi Irene Junior, lakini nyuma ya kamera yupo director Moji. Kaka kwema?
Niambie dadangu.
Mzima wewe?
Mimi wa afya, wa afya tele. Yaani shabiki wa Simba sasa hivi tulivyo, hata kama unaumwa una ugonjwa.
Wanakwambia sasa hivi Simba ndo timu ambayo imekaa kileleni kwa muda mrefu msimu huu. Nyinyi kama mashabiki mnajivunia nini?
Tunajivunia kwa ubora wa kikosi chetu. Timu yetu ni bora sasa hivi na kikosi chetu si ni kizuri. Tuna wachezaji wenye quality, japo tunatengeneza kikosi ila kikosi kinazidi kutulizisha. Kadri siku zinavyoenda timu inazidi kuimarika, wachezaji wanazidi kukomaa, wale wachanga wanazidi kupata ukomavu, wale wakongwe ambao walishindwa kuingia kwenye mfumo wanaanza kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo sisi tunapata burudani wana Simba.
Wanasema kukaa kwenu kileleni ni kwa msaada wa marefa.
Kwa msaada nani?
Wa marefa.
Wa marefa. Sisi Simba tunasaidiwa na marefa. Inawezekana kweli kwa msaada wa marefa, lakini mimi ninachokijua timu yoyote kubwa au timu inayofanya vizuri au timu yenye pressure kubwa inayotia pressure ya pinzani, lawama hizi huwezi kuzikwepa. Si ndio? Yaani hata ukienda Ulaya ukiona timu inafanya vizuri na performance muda wote lazima inyoshewe vidole. Lakini sio kweli. Sio marefa tu. Tutapoenda huko paka nyinyi waandishi mtaitwa Simba nyinyi wote, waandishi Simba mtaitwa nyinyi. Bodi ya ligi itakuwa Simba ile.
Vibahasha sana.
Wote itaitwa, yani wote itaitwa tutapoenda huko. Kutokana na performance ya Simba, kwa ukubwa wa performance yake ilivyo na pressure kubwa inayopeleka kwa wapinzani. Kwa hiyo lazima. Kwa nini wanasema Simba inabebwa na marefa? Kwa sababu kuna baadhi ya mechi wanazitegemea kwamba Simba inapoteza pointi, lakini dakika mwisho Simba anapata pointi kiurahisi. Kuna baadhi ya mechi wao wanazicheza wao, wanatia hela, miamala inarudi kwao.
Kivipi?
So wanatia hela kama hii mechi ya juzi, si watu walitangaza waziwazi. Kuna mtu aliyojificha. Mechi ya juzi hii ya Tabora tu wametangaza waziwazi kwamba kuna milioni 50, sijui itatiwa si shilingi ngapi, shilingi ngapi, dakika mwisho mnyama anaenda kupata magoli 3. Kwa nini usiseme Simba inabebwa? Sio Simba kubebwa. Kubali ubora wa Simba. Ni kuikosea heshima Simba Sports Club. Unaposema Simba inabebwa na marefa, unalikosea taifa letu sisi Tanzania. Yani uvunjifu wa amani katika nchi, kwa sababu yani unapoongelea Simba unaongelea nchi yetu sisi Tanzania. Unaongelea klabu pekee inayobeba mpira wa Tanzania au ndio icon wa mpira wa Tanzania ni Simba. Kwa hiyo unaponyosha vidole Simba unaokosea mpira wa Tanzania. Pia unawavunja moyo marefali. Kama juzi kuna dada anaitwa Amina nani yule ambaye alipangwa achezeshe mechi ile, watu wakaanza kumposti, wakaanza kumwatake, wakaanza kumvaa dada ya watu mpaka wakambadilisha refa. Kwa hiyo unamnyima riziki, kama alipata alitakiwa apate riziki katika ile mechi apate posho, dada watu anakosa riziki kwa maneno ya watu. Kwa hiyo naomba bodi ya ligi au naiomba TFF iwekwe sheria kwamba hutakiwi kuwaingilia marefari katika maamuzi yao.
Kwa mujibu wa mashabiki wengi wa Simba wanasema kwamba pale kileleni mnyama atoki moja kwa moja mpaka kwenye kombe la ligi, lakini mtani na yeye Young Africans anasema alama zake tatu za kukaa kileleni zipo kwenu kwenye dabi Machi 8.
Kama mpira unajirudia, yani kama matokeo yanajirudia, kwa kuwa alinifunga raundi ya kwanza atakuja kunifunga tena. Kama matokeo yanajirudia, basi na matokeo tena atajirudia kwa Azam na kwa Tabora vile vile.
Matokeo kujirudia kivipi wakati tumeona kawafunga mara 4 mara 5
Si ndio tunasema matokeo si anaweza akajirudia kwa sababu alinifunga raundi ya kwanza. Si anadai kwa sababu alinifunga atanifunga tena raundi ya pili. Kama kwa mpira upo hivyo, kama matokeo yanajirudia, tuna kopi raundi ya kwanza na raundi ya pili, basi pia itakopi vile vile kwa matokeo ya Azam na Tabora.
Kwa Yanga?
Kwa Yanga. Yaani vile vile kama atanifunga yeye moja sawa, mimi sikatai, atachukua pointi 3. Huku nako kwa Azam ataacha 3, kwa Tabora pia ataacha 3.
Kwa kikosi
Hebu itakuwa tofauti wa pointi ngapi? Hebu niambie wewe sasa hapo. Hebu tupige leo mahesabu. Twende kwenye mathematical, basic mathematical football. Twende deep basic. Mimi si wanasema anamfunga Simba kwa sababu alimfunga raundi ya kwanza. Sawa, matokeo tuna copy na kupesti, tunarudi sasa atafungwa na Azam, atafungwa na Tabora.
Wanasema kumfungwa kwa Azam na Tabora ilikuwa ni bahati mbaya tu, lakini wao kumfunga Simba ni kawaida sana.
Basi kama ilikuwa bahati mbaya kumfunga Azam na Tabora, basi hata Simba kufungwa na Yanga ni bahati mbaya.
Ni matokeo ni mawili tu ambayo sisi tunajua ya tarehe 8. Na kama kuna kitu hujakijua, Simba sisi hatuizungumzii mechi ya tarehe 8 kwa sababu sisi tushavuka huko.
Si dabi lakini.
Hamna dabi. Simba na Yanga sio dabi, sisi tushavuka huko.
Wanasema kwenye dabi, mechi ya dabi ndio itaamua nani bingwa.
Sisi wakubwa. Yanga tunamuona kama Ruvu Shooting, Yanga tunamuona kama Tabora, Yanga tunamuona kama Kagera. Mimi nikifungwa na Yanga kama nimefungwa na Kagera Sugar. Mimi nikifungwa na Yanga kama nimefungwa na Ruvu. Simba nikifungwa na Yanga nimefungwa kama na Dodoma Jiji. Kwa hiyo mimi mechi yao hainipi pressure kwa sababu najua this is ligi. Si ndio? Hii ni ligi, ligi pia ina mambo yake. Kama utanifunga mimi nitakutafutia mechi utafungwa. Kwa raundi ya kwanza Yanga hajanifunga mimi.
Hakufunga.
Matokeo yake raundi ya kwanza inaisha anaongoza ligi nani? Waambie watu wa Yanga.
Kuna sentensi hapo umeiongea kwamba ikitokea akakufunga wewe basi itasababisha na yeye mechi zingine afungwe.
Ndio maana nimesemaje, raundi ya kwanza Yanga mimi hakunifunga.
Ndio, hakufunga.
Ligi inaisha raundi ya kwanza anaongoza ligi nani?
Wewe.
Umeona? Kwa hiyo sasa wao wamekalili kwamba mimi nina pointi 3 kwa Simba, anasahau kama naye ana pointi, anatakiwa akatoe utamu kwa Tabora. Kwanza sisi nisikilize. Sisi tumeheshimisha Dar es Salaam hii, mkoa wa Dar es Salaam. Tumemheshimisha mkuu wa mkoa Chalamila. Walikuwa wanamdhalilisha mkuu wa mkoa hawa Yanga. Dar es Salaam kuna timu 4. KMC kafungwa na Tabora, Azam kafungwa na Tabora, Yanga imefungwa na Tabora. Hivi na sisi tukafungwa na Tabora tumdhalilishe mkuu wa mkoa? Mkuu wa mkoa akatutuma, sitaki dharau katika mkoa wangu, kaifuteni dharau. Tumetumwa sisi na mkuu wa mkoa. Tumeleta kuleta heshima ya mkoa Dar es Salaam. Kwa hiyo heshima tulileta sisi sio kwa Simba tu, kwa wewe, kwa huyu, wote wanaoishi Dar es Salaam, mkoa hadi kwa Yanga heshima sisi tumeileta. Je, tungefungwa sisi na Tabora, dada angetuvua nguo wote sisi watu wa Dar es Salaam. Yanga yote ingevuliwa nguo. Kwa hiyo sisi tumeenda kumvalisha Yanga nguo, wote tumewavalisha nguo, tumerudi katika mfumo.
Ndio hivyo wanasema kwamba ni vibahasha.
Sio vibahasha. Kwani Ally Kamwe jana sikasema, hapo Ally Kamwe ujue kuna kitu nataka kielewe. Hatukusema kwamba tumelipa kisasi. Kisasi bado. Yaani kisasi Ally Kamwe aelewe. Na leo si nando ulimuoje. Hatukusema kwamba tumelipa kisasi. No. Kisasi bado. Tulichokifanya sisi tumeenda kumlipia deni. Sio kisasi. Sio kisasi. Aelewe. Hatujalipa kisasi. Kisasi bado kipo pale pale tarehe 8 na hatumuachi. Kisasi bin haki. Yaani hatumuachi tarehe 8. Tulichokifanya sisi tumeenda kulipa deni ambalo aliokopa yeye kwa anadaiwa. Kwa hiyo sisi tumelipa na chenji tunadai, na natakiwa Ally Kamwe akachukue chenji kwa Tabora. Si ndio? Tunaliweka sawa hili swala. Tukirudi kwenye upande wa marefa na malezimeni na marefa, tuhesabu mechi za Yanga. Tukisema kwamba si marefa wameweka na slogan yao wanasema eti mechi nyingi refa mmoja atisha mechi nyingi za Simba. Arajiga katesesha mechi 4 za Yanga, mechi 4. Mechi ngapi? 4 za Yanga. Kuna goli la mkono tumeliona KMC. Wewe unaona goli la mkono? Wewe ushawahi kuona kuna goli la mkono? Toka uzaliwe goli la mkono linaruhusiwa. Yanga hajashinda goli la mkono bana. Kashinda hajashinda bana. Yanga kashinda goli la mkono pale. Si Yanga hiyo? Yanga hiyo hiyo anashinda magoli ya madhambi tunayaona na Dodoma Jiji, goli la offside tunaona sisi hapa. Mbona sisi hatuongei? Ukimuona shabiki wa Yanga, ukimuona shabiki wa Simba, ukimuona kiongozi wa Simba, ukimuona kiongozi wa Yanga ananyoshea vidole marefari na malezimeni, mpira huo haujui. Anatakiwa wainuke viongozi wa timu ndogo ndogo chini ndio wanyoshee vidole marefari, kwa sababu hao marefari Simba na Yanga ndio wananufaika nao. Ukichukua manufaa, yani ukichukua faida anazozipata marefari kwa Simba na Yanga na hasara, anapata faida kubwa kuliko hasara Simba na Yanga. Na ndio maana shabiki wa Simba mimi siwezi kuinuka kumnyoshea kidole nani refari, kwa sababu mimi najua tukisema tufufue makaburi hatukai hapa. Yanga tusema tufufue makaburi, Yanga tabaka na pointi hizo 2 3. Yaani tukifufua makaburi Yanga na pointi 3 za uhalali, hizo pointi 3 anazo za uhalali. Lakini hatuwezi sisi kufanya hivyo. Umeona? Kwa hiyo kuna muda hawa watu wanaoongea jaribuni nyinyi kwa challenge, kuwauliza maswali ili wa kidogo mwakabe. Sio wanakaa tu mtu ashakunywa juisi huko, washapia na hela zao hajachafua, waatishe marefari na malezimeni ili mechi za Simba tufelishe. Tulishaligundua hilo swala. Sisi ni ubaya ubwela tu. Hatuna wema sisi msimu.
Tuame kwenye kombe hili la kwetu la hapa ndani ya ligi kuu, tuhamie kwenye mashindano ya kimataifa. Mnyama ametinga hatua ya robo fainali kibingwa kwa kuongoza kundi. Sasa hivi malengo nyinyi kama mashabiki mnatamani kuiona timu yenu ikifika wapi? Kwa sababu mlituambia mnajenga timu.
Na tunapokuja upande huo wa kuongelea masuala ya kimataifa, kwanza tunatakiwa tuimbiwe wimbo wa taifa, si ndio? Ukishaisha wimbo wa taifa, tuje tuwekewe wimbo wa Afrika Mashariki tuimbiwe sisi. Kwa sababu ndio timu pekee tuliobakia katika michuano ya kimataifa kutoka Afrika Mashariki. Mama yangu Samia Suluhu Hassan anatutegemea sisi Simba, na hatuko lazi sisi kumwangusha Mama Samia. Sisi sio wale matapeli wale, si hawa matapeli wa kimataifa hao wanakuja miaka 27 wanaenda mara mbili robo finali, si matapeli.
Matapeli wa kina
Sisi ndio tunajua kupambania nafasi za kimataifa. Sisi ndio tuna uchungu na huu mpira wetu. Simba sisi ndio tuna uchungu na mpira. Unaposikia ligi yetu ya 4 Afrika, Simba kachangia asilimia 89.9. Azam wamechangia asilimia 7. Yanga wana asilimia 3 tu za kuchangia katika upandaji wa ligi kuu Tanzania.
Amefika fainali ya kombe ya shirikisho
Sio sababu fainali. Ile sio fainali. Wenyewe wamesema kwamba timu robo makundi ya klabu bingwa. Yaani Yanga wenyewe wanakiri robo makundi ya klabu bingwa sawa na fainali ya nini? Ya shirikisho. Ndio wanavyosema. Turudie kutoka pamoja ili ulielewe sasa. Hii ndio ujue Simba kachangia kiasi gani. Makundi ya klabu bingwa sawa na fainali ya nini? Ya shirikisho. Simba kacheza makundi mara ngapi ya klabu bingwa Tanzania?
mara 6 kasikosei.
Kwa hiyo Simba ana fainali ngapi za shirikisho? Jibu. Jibu, sicheke wewe, jibu. Simba ana fainali ngapi? Kwa hiyo Simba ana fainali 6 za shirikisho. Yanga ana fainali hiyo moja, ana fainali mbili kwa sababu sikaenda robo mara mbili. Yanga ana fainali ngapi? Mbili. Simba ana fainali 6. Kwa hiyo mimi nina mchango mkubwa kuipandisha ligi kuu Tanzania bara, na kipindi CAF anatangaza ligi yetu imepanda, amesema Simba Sports Club kwa kukusanya pointi hizi na hizi na kufanya vizuri imesababisha ligi yao kupanda kuwa ya 4. Inayotajwa ni Simba. Injinia akaenda kupewa ofisi kule Morocco, kapewa masharti.
Yapi?
Injinia kapewa masharti kupewa kule Morocco, kapewa ofisi, kapewa masharti. Anatakiwa akubali Simba ichukue ubingwa wa ligi kuu kwa sababu Simba ndio anatendea haki mpira wa Tanzania. Kwa hiyo injinia anatakiwa akubali, na injinia akakubali, kasaini mkataba.
Kwamba inabidi Simba achukue ubingwa wa ligi kuu.
Ubingwa. So, injinia mwenyewe kabariki Simba awe bingwa. Injinia kabariki Simba wa 4 wa sita Afrika. Kwani injinia Yanga hajaiona? Yes, mwenyekiti wa vilabu. Na kula yake si ipo. Simba kwa ya sita Afrika, yeye naye kapiga kula. Sasa injinia mwenyewe kakubali kwamba Simba ya sita. Uje ubishe wewe huku, Tanzania huku umekaa makumbusho na kunywa kahawa kwa tongo hapo, uje ubishe. Lazima kuna muda tutumie facts za kimpira. Tukae kwenye position. Tunapoongelea Simba unaongelea nchi, jamani, unaongelea nchi. Unaposema vibaya Simba unatakiwa ukamatwe upelekwe Central kwa ujiwe. Kwa nini unaichafua nchi? Yaani kwa nini unaichafua nchi yetu Tanzania, nchi yenye amani? Kwa sababu inaleta amani ya nchi Simba. Ndio inaleta furaha ya ukweli. Mpaka watu wanacheka, mpaka leo watu wanafurahi, wanakunywa juisi. Simba. Watu huko wamekaa huko kafu huko wamekaa wanaijadili Simba tu. Watu vipara nywele zinatoka kwenye vipara kukuna kuiwaza Simba. Uje ubishe wewe. Wewe unajua ile Fadlu analipwa shilingi ngapi kwa mwezi? Mshahara wake unaujua? Au nikwambie kidogo?
Tumalize.
Fadlu analipwa milioni 75.5.
Fadlu.
Milioni 75 kwa mwezi. Fadlu ndio ile anaolipwa. Ndio kocha mwenye thamani kutoka Afrika Mashariki na Kati, Fadlu. Sasa hivi Simba tumeamua babake Mohamed Mo, Hazim Mo, akae chini. Kila mechi upo jukwaani. Tumeamua msimu kufanya ubaya ubwela. The bad is back unstoppable.
Rudia hapo.
The return of champion. Sisi ndio wenyewe mabingwa wa nchi hii. Nani anasumbua? Pisha mbele hapo. Tunakwambia pisha mbele. Wewe umekaa mbele. Pisha.
Mabingwa wa nchi lakini kombe la ligi hamuna msimu wa tatu mfululizo.
Hiyo sio sababu. Kwani hiyo sababu? Kwani Yanga sikachukua mara tatu kabla Yanga Simba alichukua mara ngapi? Sisi tunalipambania taifa huko nje, sio hapa. Haya, Yanga sikachukua ubingwa. Yupo kimataifa yupo.
Katolewa.
Sasa nini? Wewe Yanga sikachukua ubingwa. Kule kwenye kafu, kwenye logo ile hapa kafu yumo.
Mijezi yao wanao waliotoa CAF wanapiga deki sasa hivi. Wanavaa wapi?
Mimi nikushukuru sana.
Ah, nashukuru.
Shabiki kindakindaki na mwanachama wa klabu ya Simba Mandala, nilikuwa naye hapa Makumbusho Kijiweni, nimepiga naye story mbili tatu, ametamba kweli kweli kuhusiana na klabu yake. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji.